Watu wengi leo ukiwaambia waanzishe biashara wanakuambia kuwa hawana pesa za mitaji. Pesa za mitaji zimeonekana kuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa watu kushindwa kuanzisha biashara. Sasa leo nataka nikakupe njia ambayo itakufanya uanzishe biashara yako pasipo kutumia senti 5.
Naitwa Yusuf Kisanga, nimemaliza chuo mwaka 2015, nimesomea masuala ya IT. Sasa hivi najihusisha na masuala ya uuzaji na utengenezaji wa kompyuta. Ofisi yangu mimi ipo Machinga Complex.
Baada ya Yusufu kumaliza chuo, ajira kwake ikawa changamoto kubwa sana, na ndipo wakati alipokutana na mimi katika harakati zake. Mimi nilimshauri kitu kimoja kizuri sana, nikamwambia hivi, kwa nini wakati unaendelea kutafuta ajira usifanye jambo ambalo litakusogeza karibu na taaluma yako? Yusufu alinisikiliza na kuchukua hatua. Mwaka 2017 Yusufu akaingia rasmi kwenye biashara ya kuwa wakala wa uuzaji na utengenezaji wa kompyuta. Sehemu hii aliweza kuwa anapiga picha kompyuta za watu, anaposti katika mitandao ya kijamii, wateja wanatokea, yeye anaongeza cha juu tu, anapata pesa ya matumizi, maradhi. Lakini baadaye mwaka 2019 Yusufu alifungua ofisi yake mwenyewe ya uuzaji wa kompyuta na utengenezaji. Tukumbuke amesomea masuala ya IT. Hivyo hata wewe pengine leo umemaliza chuo, ajira imekuwa ngumu kwako, ama unataka kuanzisha biashara lakini hauna mtaji wa kipesa, na kushauri, hebu anza kuwa wakala wa biashara za watu, alafu utasevu pesa, lakini wale watu ambao unawauzia biashara hizo watakaa katika mnyororo wako wa network. Baadaye ukifungua biashara yako mwenyewe, wale wote watakuwa wateja wako. Mtaji wa maskini ni uaminifu.